Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, haya bwana, kila mtu atatoa ushuhuda na kila mmoja atatubu. Hiyo kauli nadhani kila mmoja ameshawahi kusikia kwamba ni swala la muda, kila mmoja atatubu. Sasa huyu ni beki ambaye alimkaba Pacome Zouzoua kipindi akiwa na klabu ya soka ya CR Belouizdad. Leo tena yuko na klabu ya soka ya miamba hawa ambao ni AS FAR Rabat, AS FAR Rabat kutoka huko Morocco. Sasa ametua Dar es Salaam na amezungumza mengi juu ya mtaalam Pacome Zouzoua na hatari zake ambazo amekuwa nazo. Of course, Zouzoua Pacome Eli Professor is the best one, ni moja kati ya watu bora. Sasa utamsikia ambacho alikizungumza, na ikumbuke wakati ule Pacome alicheza katika timu ambayo ilikuwa dimba la kati yupo Aziz Ki, sasa hivi anacheza dimba la kati yupo Momo Dumbia. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza bwana huyu beki wa AS FAR Rabat ni vingine vinafurahisha, vingine vinasikitisha, ila kiukweli ni uhalisia kwamba Pacome ni kiumbe ambacho kinaogopwa. Inawezekana ni moja kati ya viumbe ambavyo ni very dangerous, naogopwa zaidi katika anga la hapa Afrika, wanamjua wengi sana. Amefika pale jijini Dar es Salaam ambapo wanatarajia kucheza mchezo wao wa kwanza wa kundi B wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na klabu ya soka ya Miamba kutoka huko Morocco na Young Africans katika uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Na Yanga ndipo ambapo walihamisha makazi yao kutoka Dar es Salaam kwenda kule visiwa vya Zanzibar. Malengo makubwa wanajua wao, lakini nadhani ni kutaka kujiandaa vizuri wakiwa na uhuru, ukitegemea ukilinganisha kwamba wakiwa Dar es Salaam kuna timu nyingi sana zinacheza kimataifa. Yupo Singida, yupo Azam, lakini pia yupo Simba. So wao wameamua kujitofautisha na kushuka kidogo maeneo ya visiwani kuhakikisha kuwa wanatengeneza mikakati yao bora zaidi ambayo itawafanya wao waweze kushinda. Yes, ukizingatia kwamba kule visiwani Zanzibar Young Africans ndio kwao, yani ndiko ambako kulizaliwa Young Africans. So nadhani pia mtu kwao ndicho ambacho amezingatia. Sasa beki huyu anasema kwamba Tanzania kwake yeye sio eneo geni, ameshawahi kufika na alifika katika hatua ya makundi pia akiwa kundi moja na Young Africans kundi D, kipindi hicho akiwa na klabu ya soka ya CR Belouizdad. Nakumbuka kundi hilo alikuwepo National Ahli, alikuwa CR Belouizdad, Young Africans. Yes, alikuwepo pia Medeama kutoka Ghana. Ni kundi ambalo of course calculation zake pia zilikuwa ngumu kuweza kuliponyoka. Alikuwepo kumbuka katika msimu huo sasa ndio ambao Yanga anacheza michuano, ametoka kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika shirikisho. Baada ya hapo anaenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kuwania robo fainali. Anacheza hapo mechi ya kwanza alicheza na National Ahly katoka 1-1. Mechi ya pili anaenda kucheza na CR Belouizdad anakufa 2 kule kwao. Anakuja kucheza tena na Medeama anatoka bila bila 1-1, anakuja kucheza kwa Mkapa anapata alama 3, alama 4 hizo. Anakwenda kule kwa CR Belouizdad anakuja hapa anakufa goli 4 ambako National Ahly anaenda kumalizana naye kule, tayari amefuzu. Sasa balaa ambalo analisema kwamba upande ambao alikuwa anacheza yeye ilikuwa ni eneo la pembeni kutoka namba 3 fullback left, ambayo Pacome Zouzoua yeye akiwa anacheza kama namba 7 ambaye alikuwa na feinti zaidi kuingia ndani. Kilichomchosha beki ni kwamba Pacome akipata mpira anakufesi alafu anakuhamisha upande tena kwenye mguu ambao huutumii, lazima kwa namna yoyote ile utaanguka tu, yani hata iweje, kwa sababu balance yako ipo kwenye mguu wa kulia alafu unataka kupiga kwa mguu wa kushoto. Kwa hiyo wakati anakuchekecha hivi unajiandaa kupiga mguu wa kulia tackling, yeye anakuja kwenye mguu wa kulia ule ambao umekanyaga. Kwa hiyo unajikuta unaurudisha mguu wa kushoto kukanyaga mguu wa kulia ili uinue. Sasa hapo balance haiwezi ikawepo kwa mchezaji yoyote duniani. Hesabu kama hizo ni ngumu sana, sio wachezaji wote wanajua kuzitumia, wachezaji wachache sana, yani kuweza kumpata mchezaji wa namna hiyo ambayo Anaweza kutumia akili ya kiufundi katika tukio moja, ni kazi sana. Sasa Pacome anaweza akawachezesha wachezaji hata watatu kwa namna moja. Kuna anaweza akakutana na wachezaji ambao watatu, mmoja anatumia shoto, mwingine anatumia lia, mwingine anatumia miguu yote, yani anakanyaga yote, akawachezesha wote hao. Akaenda upande wa kushoto kwa mchezaji anatumia mguu wa kulia, afu wakati ameenda kushoto, kwa wakati huo huo mpira akauweka kati, yani kama anaenda kushoto afu anarudisha kati. Kwa hiyo balance ya mmoja itatoka, itabaki nafasi ya watu wawili ambapo anapita katikati yao kiuraini. Shuhuda huo. Kwa hiyo anasema kuna vitu watu hawatoviona wakati unakaba. Watu wengi watahisi labda umeishiwa pumzi au vipi, lakini balance huwa ndio zinakufa, na wachezaji kama hao wapo wachache sana, lakini ukikutana nao kwenye timu, hata kama timu iwe ina matatizo mengi zaidi eneo la ushambuliaji, ukishapata mchezaji namna hiyo inaamka zaidi. Kwa hiyo kipindi wanacheza na CR Belouzidad, moja kati ya vitu ambavyo viliwafanya wao wakome, kwanza mind game ambayo Yanga walitumia ile Pacome Day ambao walipiga breach. Nakumbuka kwamba walikuwa na breach uwanja mzima, yani uwanja mzima walikuwa wote wana breach, alafu baada ya hapo sasa wanakuja kucheza, wanaona kila mchezaji alikuwa amewaka. Of course ile mechi kila mchezaji alikuwa amewaka. Mchezaji pekee ambaye hakuwa na breach alikuwa ni Max Nzengeli, yeye ndio hakuwa na breach, na Ibrahim Abdullah Bacca. Sasa hakuwa na breach, lakini kuna namna walijitofautisha sasa. Sasa hao ni wachezaji ambao wanatumika kuichezesha timu na wengine kuzuia. Kwa hiyo hawakuwa ni wachezaji ambao ni target ya mwalimu. Target ya mwalimu alikuwa ni Stephane Aziz Ki, alikuwa ni Joseph Glanadau Gede, alikuwa ni Pacome Eli Professor Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho. Hao ndio walikuwa plani ambayo wanatakiwa wamalize kabisa mchezo dhidi ya Belouzidad. So walichokifanya, walianzia kuteka eneo la katikati kwa nguvu ya jeshi waliokuwa nayo, wakatembea nao mpaka eneo la juu, mwisho wanakuja kumaliza katika eneo la ushambuliaji ambako walimaliza kabisa safu ya ulinzi ya Belouzidad na kuondoka na ushindi wa mabao 4-0. Qualification, walifuzu wakiwa na mechi moja mkononi. Hiyo ndio ambayo iliwafurahisha zaidi. Nakumbuka mechi hiyo Ali Kamwe alizima kabisa na kwenda kulazwa hospitali. Yes, furaha at the peak katika kiwango bora zaidi. Kwa hiyo inawezekana Zouzoua Professor Pacome ndio mchezaji ambaye anaweza kuwa na kismart zaidi, pengine ni mchezaji hatari ambao hata FAR Rabat wameshakuja wamemsomea maelekezo na kocha lazima msikilize mwenyeji ambaye anamjua vizuri. Kwa hiyo atakuja ata point, tuambia bwana mchezaji hatari ni yule Zouzoua, wengine kawaida, tucheze na hawa. Sasa wataangalia namna gani ya kucheza na Pacome Zouzoua, lakini ikumbukwe kwamba kwenye 100% za Mohamed Doumbia ile ni 30% ya performance yake na bado hajawaka. Inawezekana kwenye mechi za pressure kama zile ndizo ambazo zinampa fitness, ndizo ambazo zitamfanya moyo wa mawingu, moyo wa nguvu uje. Sasa kama Doumbia atarejea kwenye kiwango chake, yes, astaghfirullah, ni Yesu na Maria. Yaani ngoja tuone. Of course binafsi namfahamu vizuri Doumbia akiwa Jamhuri ya Czech na kiwango chake bora, Mudathir Abbas, Duke Oga Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, yes, Mpumelelo Dube, Andy Boyeli wako vizuri. Sasa ni swala la muda, mechi yao ya kutesti mitambo upya kabisa dhidi ya FAR Rabat.